Katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo na ibada hii ya pili. Neema yako izidio sana ikapate kuonekana katika maisha ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa, aliyekutanika pamoja nasi, hata wale wanaoabudu nasi online. Mungu wa rehema, wabariki, watunze, upende kusema na kanisa lako wala usinyamaze. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, tumekuabudu na kukuadhimisha. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, na ninaomba uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Neno la Mungu la siku hii ya leo kama lilivyoletwa kwetu kwa mujibu wa kalenda ya mwaka wa kanisa, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, ni kutoka kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Luka mtakatifu ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Luka 4:1 mpaka 13. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho wa Mungu, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Na amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na hili ndio neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo tena na kanisa lako na watoto wako uliowakusanya. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu. Upende kusema na kanisa lako wala usinyamaze. Na hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya Calvary, damu ya Pasaka, damu inenayo mema, ikitunenea mema na kutupatanisha na patakatifu pako daima. Useme nasi tena kwa lugha ya nyumbani kwetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Leo ni Jumapili ya kwanza. Tumeanza Kwaresma tangu Jumatano ya Majivu, na tumeendelea na semina yetu ya ndani yenye neno kuu linalotuongoza kutoka kitabu cha Hagai, nalosema Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7, Hagai mlango wa kwanza mstari wa 7, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Neno kuu pale, zitafakarini njia zenu. Consider your ways, consider your ways. Na binafsi unaweza ukawa una tafsiri ya Kisambaa, ya Kipare, ya Kinyakyusa, ya Kigogo, tafsiri ya lugha ya mama, ambayo maneno haya zitafakarini njia zenu kwa lugha ya mama yangu ni kusale chamkaro yanyu, kusale nyi chamkaro yanyu. Consider Your way. Tafakarini njia zenu. Katika kitabu hiki cha Luka ambacho tumekisoma, ni kitabu ambacho kinaleta habari za majaribu. Na katika Kwaresma hii kwenye semina zetu za ndani tuna mada ya kichwa kinachosema nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Na tumeangalia tangu tulipoanza matafakari ya Kwaresma, na moja ya nidhamu inatengenezwa na majaribu. Nidhamu mtu hazaliwi nayo, haitokani na ukoo wa watu fulani au kabila la watu fulani au mahali mtu alipotokea. Nidhamu inatengenezwa. Personal career au career development, personal development, namna ambavyo mtu anaweza akaendelea ndani yake. Kwa sababu hiyo, katika hichi kitabu cha Luka tulichokisoma, majaribu ambayo Yesu alipelekwa jangwani kwa muda huo wa siku 40 ni majaribu ambayo yalimpa kutengenezwa ili afae katika wito na utume mtakatifu wa kuikomboa dunia na kubadilisha ulimwengu. Na hiyo ndio kazi ya majaribu. Mtu aliyebeba kitu ndiye anayepita kwenye majaribu. Na ukiona unapita kwenye majaribu ni kwa sababu ya kile kitu ulichokibeba ndani yako. Kwa hiyo asubuhi ya leo nina message fupi kabisa nayo summarize, ambayo ndio mahubiri yangu ya asubuhi ya leo, ya mchana huu. Sasa ni mchana wa saa 6. Mchana huu wa leo, mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Na kuna watu wachache ambao wanapitia hapa, na hilo ndio title yetu ya mahubiri yetu ya asubuhi ya leo. Mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Hard time creates a strong man. Yeah. Mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Hard times create a strong man. Kuna watu ambao wanapitia kwenye nyakati ngumu na wana maswali mengi, wanajiuliza, kwa nini ninapitia wakati huu? Wakati wa kesi, wakati wa madeni, wakati wa kufilisika pengine, wakati wa mawazo mbalimbali, wakati wa magonjwa, mambo ambayo unayapitia ni nini kusudi? Na mtu yeyote anayepitia mapito ana mambo machache ndani yake, anajiuliza how, namna gani anatoka kwenye hiyo shida anayopitia, when, why na where, namna gani mahali ambako anapita. Kwa hiyo nitakuwa tu na mambo machache ya kuangalia juu ya mtu anatengenezwa na wakati mgumu. Maana ya Mungu kumpeleka Yesu jangwani kwa siku 40, na hakupelekwa na shetani, alipelekwa na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo kuna watu ambao unajikuta huko kwenye majaribu, alafu unajiuliza niliingiaje kwenye hii hard time, kwenye huu wakati mgumu, kwenye haya madeni. Na unaweza ukasema, mbona nilikuwa naabudu, mbona nilikuwa nashiriki ibada, mbona nilikuwa natoa sadaka, nimeingiaje hapa? Mungu ndiye amekupeleka hapo. Roho Mtakatifu amekupeleka hapo ufike mahali pa kujaribiwa. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha tulichosoma, aliyosoma mzee wa kanisa hapa, katika hicho kitabu cha Yakobo anasema, ndugu zangu wapendwa, mnapoangukia katika majaribu furahini, furahini sana mnapoanguka kwenye majaribu, hesabuni kama huu ni wakati mwema wa Mungu kwenye maisha yenu. Sasa mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Mtu hatengenezwi kwa kiroho, kwa uvuvio, kwa kuhubiriwa. Mtu ili awe mtu mwenye impact. Hapa siongei watu wanaozaliwa hapa duniani wanaishi wanachafua mazingira alafu wanakufa. Mpaka kwenye historia yao tunatafuta cha kutafuta cha kuandika, unaanza kusema alikuwa Mloganzila akazidiwa tena, tukamleta Mwananyamala akazidiwa tena. Sasa hiyo sio. Nazungumza juu ya watu waliobeba kitu kwenye maisha yao. Mtu Anatengenezwa na nyakati ngumu. Na kazi ya nyakati ngumu ni kutengeneza watu. Kama ni mfanyabiashara utakayefanya kitu kinachoeleweka, ili uwe na discipline ya fedha. Kuna wakati hata kama ulikuwa una mtaji wa bilioni ukatike wote, uzuri urudi kwenye zero, alafu discipline ya hela itengenezwe ndani yako. Na hakuna njia nyingine. Na si kwamba una dhambi, si kwamba Mungu amekuacha, si kwamba ulikuwa hauabudu, si kwamba ulikuwa hutoi sadaka. This is the time. Ni wakati ambao kwako ni hard, ni wakati mgumu uliobeba kusudi la Mungu katika maisha yako, na hakuna namna nyingine. Usijidanganye, asikuhubirie mtu yoyote kukuambia nyakati ngumu zinakuja zinaletwa na shetani, hata kidogo. Nyakati ngumu zina kazi ya kumtengeneza mtu. Hata Yesu alipita kwenye nyakati ngumu, sembuse wewe. Na ili uwe mtu ambaye unakuwa strong, lazima kuje na hiyo hard time kwenye maisha yako. Na ninazungumza na watu wachache ambao wanapitia kwenye hard time kwenye maisha yao. Sasa nataka kuzungumza hapa ya kwamba mtu anatengenezwa na nyakati ngumu. Hard time creates a strong man. Na kama hizo hard times zisingekuwepo kwenye maisha yetu, wasingekuwepo watu ambao ni hodari, watu wenye uwezo wa kufanya mambo. Nitazungumza na kusummarize kwa ufupi. Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Baba yake ndiyo mwenye mamlaka ya dunia nzima. Si tu kwamba aliamuru akakae jangwani siku 40 peke yake. Hata kabla ya hapo, kwanza alianza kupata ugumu tangu akiwa tumboni kwa mama yake. Mariamu akiwa mjamzito, Yusufu alimuona Mariamu ni mjamzito, walishatolewa mahari. Na kimachame unaulizwaga, utatutaapisha? Sema hapana, sitawataapisha. Chakula mlichokula naomba mle, sitawataapisha. Binti anaulizwaga kule Machame, utatutaapisha binti yetu? Sema hapana baba na mama, naomba mle kwa amani, sitawataapisha. Na siku Mariamu alipoenda kuposwa na Yusufu, walimuuliza kimachame hivyo hivyo, utatutaapisha? Akasema hapana. Ghafla ana mimba na Yusufu ameamua kumwacha. Kwa hiyo ile huzuni ya mama mjamzito inakuwa ni huzuni ya mtoto ndani. Kwa hiyo tangu mtoto akiwa tumboni alianza kukutana na hard time. Amekutana na family crisis, msukosuko wa kifamilia. Na baadaye msukosuko huu ulikuwa mkubwa si tu kwa Yusufu peke yake, lakini pia familia wanamuuliza Mariamu, wewe tulishapokea mahari kwa mchumba wako tunayemjua, sasa unaonekana ni mjamzito, mimba ni ya nani? Mariamu anaeleza kwamba hard time ni ya Roho Mtakatifu. Nilikuwa nyumbani chumbani, malaika akaja kutoka mbinguni akaniambia, mimi naitwa Gabrieli, nisimamaye mbele za Bwana, nachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu niambie, mtoto wako wa form 6 amekuja nyumbani anakueleza hizo habari, mama uliyeokoka atamaliza sentensi kabla hujamng'oa meno mawili. Yaani si lazima bakora kwanza. Lakini Mariamu alijieleza. Kwa ilikuwa hard, ilikuwa ni wakati mgumu kwake. Lakini baadaye Mariamu amefika wakati wa kujifungua, mtoto anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Na lile hori la ng'ombe liko Yerusalemu, liko Bethlehemu mpaka leo, pale ambako Yesu alizaliwa, horini mwa ng'ombe. Horini mwa ng'ombe. Wapendwa, hivi kweli Mungu angeweza kumnyakua kwa malaika kumpeleka Mariamu popote duniani azaliwe kwenye hospitali za fahari, mahali pana daktari, pana manesi, mahali salama? Lakini kwenye hori la ng'ombe ndiko anakozaliwa mtoto wa Mungu. Mungu anaruhusu mtoto wake azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Ni kitu gani? Hard time ambayo itatengeneza a very strong man. Mtu ambaye angeweza kunyakuliwa na malaika na mbingu za mbingu anazaliwa horini mwa ng'ombe. Alafu Wengine wanazaliwa kwenye vyumba ambavyo vimeshapigwa, vimekuwa protected na bakteria na virus na nini. Yesu anazaliwa mahali ambako hewa yake ya kwanza inatokana na samadi ya kinyesi cha ng'ombe inayotengeneza umeme, biogas. Kutoka hapo, the first, ile pumzi ya kwanza aliyovuta moja kwa moja kwenye mapafu ya mtoto. Huyo ni mtoto wa Mungu. Ameruhusu hard time. Kwa sababu mtu anatengenezwa, mtu azaliwi. Mtu anatengenezwa, mtu azaliwi. Na kiwango cha mapito ni kiwango cha kumtengeneza mtu. Na sisi katika Kwaresma hii tunajadili falsafa na theolojia ya discipline. Na tuna falsafa pana hapa ya theolojia. Falsafa yetu ya Kwaresma ya mwaka huu inayosema unaweza kuwa na hekima kama Sulemani, au kusifu na kuabudu kama Daudi, au imani kama ya Ibrahimu, au una nguvu ya miujiza kama Musa, au wewe ni hodari wa vita kama Yoshua. Lakini kama hauna nidhamu kama Yusufu, kama hauna adabu kama Yusufu, mwisho wako utakuwa uharibifu na mgogoro wa maisha. Kwa hiyo uhuru wako wa kifedha na wa kiuchumi uko kwenye nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Kwa hiyo nidhamu ni hatima, na ili mtu awe na nidhamu lazima apitishwe. Sasa ngoja niongee Kihaya kidogo kwa ajili ya mzee wangu, mzee Mchwa Mpaka pale hajaelewa, na Wahaya wengine walioko hapa hawajaelewa. Ngoja niongee Kihaya. You may be Solomon in wisdom, or David in praise and worship, or Abraham in faith, or Moses in miracle, or Joshua in war. If you are not Joseph in discipline, if you are not Joseph in discipline, you will end up in destruction and life crisis. Therefore, your total economic and financial freedom are in your self-discipline and life discipline. Therefore, discipline is destiny. Ukisikia Yesu akisema mimi ni Alpha na Omega, ni kwa sababu ya discipline. Mtu anaweza kuwa na hatima kwa sababu ya adabu aliyojitengenezea. Wakati nilipokuwa nafundisha na kutoa introduction kwenye ibada za masifu ya asubuhi na jioni, nimesema discipline au adabu, nidhamu ni tawi au mkondo wa maarifa. Discipline, it is a branch of knowledge. The branch of knowledge. Unaweza ukafundisha kitu kama branch of psychology, branch of economy, branch of psychology, branch of science. Lakini hii tunazungumza ni branch of knowledge. Discipline ni branch of knowledge. Sasa kazi, ili mtu awe na discipline, vaccine ambaye anaweza akapitia ili mtu awe na discipline, hakuna namna, ni nyakati ngumu. Yesu ni mwana wa Mungu, hana mzimu wa bibi, hana mzimu wa babu, hana laana ya ukoo. Lakini ili awe mtu strong wa kuikomboa na kuibadilisha dunia, lazima apite kwenye hard time. Na moja wapo si tu hizo siku 40 jangwani, lakini moja wapo ni kuzaliwa kwake ambako tunazungumza hapa. Wengine wanakumbuka hospitali walikozaliwa, walipozaliwa haraka sana wakaandikiwa na cheti cha kuzaliwa kwa sababu wamezaliwa hospitali. Lakini kuna watu wachache ambao hawajazaliwa hospitalini. Mungu amewatengeneza hao, wamezaliwa nyumbani. Na rafiki yangu mmoja tajiri sana, alikuwa msharika wangu kule Kariakoo. Tajiri, ana ghorofa zaidi ya 20 pale Kariakoo. Kuzaliwa kwake. Very strong person. Very strong. Ni mtu wa Mara huko, Mkuria. Mama yake alikwenda kuchunga porini. Ameenda kuchunga, ni mjamzito, ameenda kuchunga. Akafika kule mama akapata uchungu akiwa kule porini. That is African life. Alafu akajifungua. Sasa hana kisu, hana wembe wa kutenganisha kitovu cha mama na mtoto. Akajikokota, akajivuta kama mita 5, palikuwa pana jani la La mtama. Mtama. Akachukua ule mtama, lile suke la mtama, akalimenya mtama huko kama mua, akalimenya, akapata kile kipisi ambacho kina uwezo wa kukata, akakata off kitovu chake na cha mtoto, na yule mtoto ni bilionea leo na yuko strong. Kwa nini? Tangu kuzaliwa amepitia kwenye nyakati ngumu. Nyakati ngumu zinatengeneza watu, na nyakati ngumu zilizotengeneza watu, watu walioko hapa, watu walioko hapa kina Mzee Shimwera na wengine na wengine na wengine, ndio watu waliopita kwenye nyakati ngumu. Yaani kuna kizazi cha dunia, watu ambao tumezaliwa kwenye nyakati ngumu tunaisha, halafu kuna kuja sasa maboflo. Yaani kuna kuja kama maputo, watu ambao hawajui chochote kigumu kwenye maisha yao. Na hasa sasa Afrika angalau kuna mabaki ya nyakati ngumu. Huko dunia nyingine kulikoendelea walishasahau. Na ndio maana wana mambo ya ajabu, hata hawajui wamuoe nani au waolewe na nani. Problem. Sasa unajua kuna watu ambao wakipita kwenye nyakati ngumu, kazi yao ni kuhakikisha wanafunika zile nyakati ngumu zisijulikane. Yaani tumesoma wote, wengine tumesomea shule za kijijini. Kiswahili umejifundisha shuleni kwa kupigwa bakora, lakini ulikuwa unaongea kilugha non stop. Siku hizi tukikusalimia kilugha unatujibu Kiswahili. Tukizungumza na wewe zaidi unabadilishia, unaongea Kiingereza ili kutusumbua. Lakini unajaribu kuondoa historia yako. Wengine mnakazana na mkorogo kufuta majeraha. Yaani angalau mtu asije akajulikana kwamba aliwahi kupita mapito. Yaani jamani, mapito uliyopitia ukiweza kuyakumbuka na ukatembea nayo, uwe na hakika kuna mahali Mungu anakupeleka. Lakini usijaribu kufight yourself. Unajaribu kupambana na mahali ulikotoka. Sema wazi wazi. Kuna na wengine tukikwambia ulisoma kijijini hautaki. Nataka tukwambie ulisoma Oysterbay. Wapi? Ulikuwa unabeba chelewa, jembe, mkoba, unabeba na kopo, unatembea kilomita 10 kama mchungaji Kimaro hapa. Na hautaki. Sasa mimi nitauliza tu wachache. Anyway, na sijui kama watakubali, sielewi. Asubuhi walikubali, lakini ibada hii ya pili sijui. Lakini inawezekana wasiwepo au wakawepo. Yesu hakuzaliwa hospitalini. Alizaliwa nyumbani bila daktari, bila nesi. Nataka niwaulize watu wachache walioko hapa ambao walizaliwa nyumbani bila nesi, bila daktari na wamesurvive. Kama wako kwenye ibada hii, asubuhi tulikuwepo kwenye ibada hii, naomba msimame kama mpo. Waafrika wachache, asante. Karibuni. Hawa tuliozaliwa nyumbani. Na mimi pia nilizaliwa siku ya Jumapili tarehe 25 Septemba nyumbani. Hakuna daktari, hakuna nesi. Nimetoka. Unanionaje kwa mfano? Pigeni basi makofi yanayoeleweka. Hallelujah. Hard time. Wengine mlizaliwa kwa appointment ya daktari, njoo tena jioni, njoo tena baadaye. Hakuna cha appointment. Sisi ni ghafla tu binivu, tumeshakuja dunia hii hapa. Tumefika fikaje? Hata sisi wenyewe tunashangaa. Lakini tupo. Tuna ushawishi ulimwengu. Bwana asifiwe. Sasa nazungumza nini? Nazungumza juu ya kutunza historia. Yesu hakuzaliwa hospitali wala kwenye mikono ya daktari, lakini ameupindua huu ulimwengu miguu juu kichwa chini. Kama kuna mtu aliyefanya kazi duniani ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. A very strong man. Oh my God. Oh my, very strong man. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo nyakati ngumu zinatengeneza mtu. Na hakuna namna Mungu angeweza kuumba moyo ndani ya Yesu, lakini moyo haumbi. Hakuna kuendelea tunayozungumza juu ya career development bila kupractice mambo. Na kama nilivyosema, discipline ni branch of knowledge. Kila mtu akienda kusoma kwenye hizo high learners, ukaenda ukasoma university yoyote, kwenye kozi ya kwako, kitu cha kwanza lazima ufundishwe juu ya discipline ya taaluma unayosoma. Kama ni madaktari, utafundishwa juu ya discipline ya daktari. Kama ni manesi, kama ni wachungaji na mapadri, discipline ya wachungaji, discipline ya mtheolojia, discipline ya padri, lazima ufundishwe.
Kama ni mfanyabiashara, kama ni kozi za biashara utafundishwa discipline yake. Kama ni mainjinia utafundishwa discipline yake. Na kule inaitwa ethics, maadili ya taaluma ambayo unasomea. Moja ya maadili ya wahasibu, utahesabu hela nyingi, billions of money for bank, kwa ajili ya wateja na watu wengine, na wewe huna jero na uruhusiwi kuchukua hata 100. Discipline ya jeshi la polisi, utalinda benki yenye bilioni na mtutu wa bunduki na huna jero nyumbani kwenu. Hayo ni maadili. Hayo ni maadili. Maadili ya walimu, maadili ya watu ambao kila mtu, kila taaluma. Ndio maana tumesema discipline ni tawi au ni mkondo wa knowledge, na unatokana na wakati mwingine mapito tunayopita. Kwa hiyo mtu aliyepitia mapito fulani muogope, sio mtu wa kawaida. Brain yake iko mbali, iko mbali sana sana. Shida ninayoona sasa ni wale watu waliopitia kwenye hard time, ambao kiukweli ndio wenye uvumilivu, ndio wenye uwezo. Sasa wao wamezaa watoto. Oh my God, huko nyuma kuna vitu vya ajabu kabisa ambavyo vinakuja nyuma ya kizazi hiki cha watu wagumu, watu ambao wamepitia mapito mbalimbali. Lakini nataka niwatie moyo, kuna mtu mmoja umekuja kwenye ibada hii, unapita, unapita mpaka unashindwa hata umweleze nani. Yaani huna hata mtu wa kushare naye. Nataka nikuambie, wala huna sababu ya kushare na mtu. Roho Mtakatifu anakusababisha uwe mtu wa ajabu, na utafika mahali ambako utaondoka from bitter to better in the name of Jesus. From bitter to better. Na mahali ambako Mungu anakupeleka pa juu sana, lakini kabla hujaenda hapo lazima uwe na discipline. Lazima upitishwe kwenye discipline. Na Mungu hajakushukia. God at work. Mungu yuko kazini. God at work. Yupo kazini kuhakikisha ya kwamba unakuwa na discipline katika maisha ya kwako. Na ukiangalia, hata ukitafakari kwa nini umefika hapo, ukiangalia nyuma utakuta kuna mahali fulani discipline yako ilikuwa chini. Haikwenda sawa. Haikuwa discipline yako haikuwa pale ambako unapaswa kwenda. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwa hiyo Yesu alizaliwa horini mwa ng'ombe, alikuwa mkimbizi. Mkimbizi. Mungu anamkimbia mwanadamu. Herode anasababisha Yesu na Yusufu, Mariamu na Yusufu waondoke Yerusalemu, waende mpaka Misri. Amewahi kuwa mkimbizi. Ninyi wa Tanzania hamjawahi kuwa mkimbizi. Hakuna mkoa wala wilaya wala mtu wa Tanzania hii kwa miaka 60 ya uhuru wa nchi hii hakuna mtu amewahi kuwa mkimbizi. Hakuna. Labda unajikimbiza mwenyewe. Na nywarumua kuwa uliwahi kurishilia. Yaani una mashetani anayekukimbiza, lakini haiwezekani wala hakuna historia ya ukimbizi kwenye nchi hii. Kwa hiyo suffering ya ukimbizi Tanzania hatuijui. Tunasikia tu wakimbizi, na tumelea wakimbizi wa kisiasa tangu wakati wa Mwalimu Nyerere, wakimbizi kutoka Botswana, wakimbizi kutoka South Africa, wakimbizi kutoka Mozambiki, huko Msumbiji, wakimbizi kutoka Namibia, wamekaa hapa, wakimbizi kutoka Kenya, wakimbizi wa kisiasa tumewalea hapa na kuwatunza na tukawarudisha kwenye nchi zao kwenda kuwa mapresident. Hatujui kukimbia juu ya nchi hii tangu misingi ya Afrika inakuwepo. Yesu alikuwa mkimbizi. Kwa hiyo taabu ya ukimbizi hata sina haja ya kukuhubiria. Siku nitakapoenda kuhubiri Kongo ndo nitawaambia. Wao ndio wanaweza kujua taabu ya ukimbizi. Wewe huijui, umezaliwa kwenu, umekulia kwenu, huijui taabu ya ukimbizi. Lakini Yesu alikuwa mkimbizi. Huyo ni mwana wa Mungu. Hard time. Alizaliwa kwenye familia maskini ya seremala. Kwa nini asingezaliwa kwenye familia tajiri za kina Herode na wengine na kina Pilato? Lakini akazaliwa kwenye familia maskini. Na hakuwa na nyumba, hakuwahi kulala kwenye nyumba. Yesu mwenyewe anasema mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mateso, akafa msalabani kwa aibu, kwa maumivu, kwa kifo cha misumari, aibu.
Akavalishwa taji ya miiba. Hii ndio taji ya miiba ambayo Yesu alivaa na inakuwepo kwenye hii madhabahu kwa siku 40 kwa kukumbukizi, kwa kukumbuka ya kwamba Yesu alitengenezwa kwenye hard time. Sasa kuna watu wachache ambao kwa nyakati tofauti kwenye maisha yako ulikuwa una taji ya miiba. Ulikuwa na taji ya miiba, umepita wakati fulani, lakini wewe taji yako ya miiba ulishaitupa. Hata tukikuambia hivi, wewe si unakumbuka hebu niache bwana, mimi sijui, my past is over, my past is over. No, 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 no. Kama ya Yesu tumeiweka hapa msalaba, hapa madhabahuni, ya kwako usijaribu kuifuta. Kuna na wengine hata makovu waliopata kwenye maisha yao, ya hata kama uliungua na uji, wengine mnakazana kwenda kufanya operation. Mwingine tu sio hata kuungua, amezaliwa mweusi, anakazana kutumia mkorogo. Yaani kuondoa historia, bad history isiwepo. Hii tumeweka hapa ya kwamba Yesu alivaa kwanza taji ya miiba kabla hajavaa taji ya dhahabu. From bitter to better. Na mimi nataka nikuambie, ikiwa leo umevaa taji ya miiba, kwa kuwa Yesu alivaa taji ya miiba na baadaye akavalishwa ya dhahabu, na wewe utavalishwa ya dhahabu kwa jina la Yesu Kristo. Washindi waseme amina. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Pigie tena Yesu makofi. Hallelujah. From bitter to better. Kabisa. Na hakuna namna ya kutengeneza discipline, nidhamu, bila mapito. Kwa hiyo wale ambao mnapitia kwenye mapito, pengine unatengenezwa uwe baba bora, uwe mama bora, uwe mfanyabiashara bora, uwe mchungaji au padri bora, uwe mtu bora katika jamii. Kuna discipline ambayo lazima uchongwe ili ufanane. Uwe. Usisahau ulikotoka. Usijizime data. Yaani hivyo. Sababu na watu mabingwa wa kujizima data. Yaani unakutana na mtu ni mpare wa huko Ugweno na Upareni, sio tu Ugweno, kule Upare juu huko Mamba, Miamba. Amepanda milima akienda shule, akienda sokoni, ni milima huko Usambani, huko juu Lushoto, ni milima. Siku hizi ni mwimbaji wa praise team na kwaya ya uinjilisti wanaimba hapa. Kupanda hizi ngazi hapa. Jamani, natesekaga kupanda hizo stage hapo jamani, hapo madhabahuni. Wamejizima data eti, yani anatesekaga. Yani unajua hizo stage, hebu nishike. Naonaga hapa akishikana mikono wanapandishana. Mpare. Hapa pana kilima kwa Mpare. Lakini ni kujizima data tu. Hivyo kuna wazaliwa wa huko Longido, Arusha, Mufindi, Iringa, Mbeya, Kilimanjaro, Arusha, maeneo ya baridi. Sasa hivi akikaa hapa, hizi feni tumeweka kwa ajili ya watu wote. Utasikia kaambia, hebu zimeni hiyo feni hapa. Zimeni feni, baridi, nasikia kufreeze. Kufreeze ungefreezia kwenu, sio hapa. Wacha kuzima data. Wewe umezaliwa kwenye kijiji ambacho unaota moto kwa mbele, unakaa unaota moto, unaona haifai, unageuka unaota na mgongo. Halafu unakuja kutusumbua hapa kwamba tumekufungulia feni. Ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajigeuza kama ndafu kwa sababu ya wingi wa baridi. Kumbuka ulikotoka. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Na alama za misumari hata sasa anazo Yesu Mwokozi. Hata sasa anazo. Angeweza kufanya hivi akazifuta, kwa kuwa alishika sikio la mtoto house girl wa kuhani aliyekatwa pale Gethsemane, akachukua sikio akalirudisha na pasiwe na alama, likarudi kama lilivyokuwa. Asingeshindwa yeye kuondoa alama za misumari. Lakini na alama za misumari Hata sasa anazo. Hata kuna wimbo unaimba, sio? Na ala, hebu hata sasa anazo. Oh yes. Na alama za misumari hata sasa anazo. Hata sasa za kwako unakazana kuzifuta. Nakazana hata na kijiji tukikutajia umezaliwa kile kijiji kilichokuwa kina gongo, hutaki siku hizi. Nataka tukuambie umezaliwa Masaki. Masaki wapi? Unatutapeli hapa mjini. Nataka tukuambie umezaliwa Marekani alafu umekuja kusoma ukakosa nauli ya kurudi kwenu, ukabaki hapa. Ndicho tunachotaka kuzungumza. Na alama za misumari hata sasa anazo. Kwa nini? Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Kwa hiyo usijaribu kuondoa historia kwenye maisha yako. Inatengeneza discipline. Kama kuna mahali ambako tukienda Israeli watu wengi wanapenda kufika ni Bethlehem, mahali Yesu alizaliwa, horini mwa ng'ombe. Hiyo ndio historia, horini mwa ng'ombe, bila daktari, bila nesi. Tukifika pale ni foleni kuingia hapa. Mwezi wa 12 hapo Bethlehem, mataifa na matajiri na mabilionea duniani wanataka kuadhimisha Christmas wakiwa pale kwa sababu ya historia. Hata sasa alama za misumari anazo. Kule jangwani kwenye mlima wa majaribu tumeenda hapo. Unajiuliza alikaaje hapa siku 40? Siku 40. Okay. Na summarize. Sasa ikiwa Mungu aliruhusu mtoto wake kwanza misukosuko tangu kwenye mimba. Maana kuna kina mama hapo ameandika diary zao. Niliteseka na mume wangu alinuniaga nilipokuwa mjamzito. Sasa wewe mume wako huyo wa nani huyo? Huyo mume wako si mwanani huko sijui huyo huyo muulize Mariamu akwambie, na yeye ana mapito. Tangu akiwa mjamzito alikuwa na mapito. Lakini si hivyo peke yake. Mapito ya uzazi hata Mariamu alikuwa nayo. Usijaribu kujiona kwamba no. Mungu anaruhusu vitu fulani kwenye maisha yako vitokee kwa ajili ya kukufundisha. Sasa kusummarize hapa, nataka kuzungumza na wazazi wachache ya kuwa Mungu alikuwa anaweza kuhakikisha mtoto wake anapata kila kitu, lakini alijua kwa kumpa kila kitu ataondoa maana ya malezi, mentorship. Na hakuna muujiza wa mtu strong bila kupita kwenye hard time. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa ambao mtoto anakuja kwa uzembe wake kutoka darasani, ana kazi za darasani, anafika anaanza kusinzia sinzia pale, mami, daddy, I feel like I want to go to sleep. Classwork yako, classwork, I can't. Haya, mama yake baba yake haraka sana washabeba mtoto. No, dada, njoo mpeleka mtoto chumbani, kafunike na mablanketi, fungua AC zote chumbani, weka vizuri, shusha neti, mfunike mtoto. Darasa la 7 huyo au la 6 au la 5. Haya mabumunda sasa. Halafu anapiga simu kwa mwalimu. Hello teacher, samahani, mimi ni mzazi wa fulani. Kesho kuna assignment ulimpa mtoto hataweza kuja nazo. I feel like alikuwa na fever. Kuna homa. Kwa hiyo imebidi alale mapema, naomba tu kesho ataweza kuja. Ah, tayari. Allah ramanama. Niki nilitesegaga sana. Nilitembeaga sana masaa mengi kuna mwalimu wa zamu alikuwa anatuchapaga, mwalimu wetu alikuwa anatuchapaga. Hapana, sitaki mtoto wangu aguswe. Wewe huelewi. Unatengeneza bomu litakalo kulipukia hapo mbele. Sisi wale tuliopitia kwenye family ambazo zilikuwa kwenye hard time, mama amebahatika kupata maharage au kupata unga wa ugali, ni saa ngapi za usiku? Mama ametoka kuhemea chakula. Kama ni maharage atabandikwa saa 12 au saa 1, utayasubiri. Ole wako usinzie mbele yake, ndio utapata adabu. Sawa sawa. Na wakati maharage yanachemka hapo, tuition ni hilo jivu. Anachukua jivu huko jikoni na kimdudu chetu, ana wewe hesabu hiyo hapo jaza. Wewe hesabu hiyo hapo jaza. Hivyo miaka hiyo na tukatokea binadamu.
Sinzia uone. Ni kibao cha hali ya juu. Na anakwambia nimetafuta chakula, nimetoka sokoni kwa wewe unasinzia. Unalala. Hicho ni kibao cha kwanza. Cha pili ni cha baba yako. Huna adabu kama baba yako. Wa! Nawasha cha pili. Hicho ni cha ukoo. Manake ameolewa kwenye ukoo wa watu ambao wamemsumbua na amevurugwa, kwa hiyo lazima upate kibao cha ukoo cha kukusindikiza. Na lazima uwe na discipline. Hao ndio akina mama wa Kiafrika, akina mama Kishimbo. Huwezi, yani huwezi. Yani utaanzia wapi? Unalala kabla ya chakula. Hapa mtoto amelala eti hivyo, hajafanya kazi za shule hivyo, na anapigiwa simu kwa apology hivyo. Ngoja nikwambie, hata kama una access ya kufanya kila kitu, vitu vingine Mungu alivizuia kwa mtoto wake ili awe strong. Sio lazima kila safari tuna class party, tuna safari ya kwenda huku, tuna safari ya kwenda. Wakati mwingine mnyime ili aumie, ajue kuna kukosa. Sio kila kitu kinapatikanaga. Utengeneze hard time. Kuna vijana walijikuta wana free, wana life, wana maisha ya free. Lakini mtu anatengenezwa na hali ngumu. Walikuwa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Wameenda kwa mfalme, wakaandikiwa bili ya White House, ikulu, wanakula kila kitu, hela ya serikali ya bure. Alafu wakasema no, kwa sababu nyakati nyepesi haziwezi kumtengeneza mtu. Hii ni out of nature. Hii ni nje ya asili, haiwezekani. Akaambia yule jamaa, tupe maji na mtama. Wakala maji na mtama bila kubadilisha miaka mitatu. Walipotoka walionekana bora mara elfu ya vijana wote. Na sio hivyo peke yake, wakachukua na ikulu yote. Wakawa viongozi, wakawa na mamlaka, wakawa na akili, kwa sababu mtu anatengenezwa. Mtu azaliwi. Na gereji ya kutengeneza mtu ni kwenye hard time peke yake. Kwa hiyo wapendwa, tuangalie sana wale wazazi ambao tuna watoto leo. Mungu atusaidie sana. Hata kama una access ya kila kitu, sio kila kitu apate kwa wakati anaotaka yeye. Jaribu kumuonyesha kwamba kuna kitu ambacho huwa hakipo hivyo. Maji yapo, Mungu ana chemichemi zote duniani na maziwa na Victoria ikiwepo. Lakini siku 40 mtoto wake hana maji jangwani. Siku 40 hakuna maji. Ili utokee mtu. Na ametokea mtu. Leo ni tarehe 18 Februari 2024, kwa sababu ya mwanaume mmoja anayeitwa Yesu. Oh my God, oh my God. Unaamini Biblia au huamini Biblia? Unamwamini mwana wa Mungu ama humwamini? Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kesho tarehe 19 ukaenda kazini, ukaenda benki, ukasaini tarehe 19 Februari, umekiri Yesu Kristo ni Bwana. Yeye ndiye anayeongoza, alipindua dunia kuweka tarehe ya dunia na nyakati kwa sababu ya hard time, nyakati ngumu, hard times. Sasa unataka mtoto wako afanye mambo makubwa duniani, tengenezee wakati mwingine mazingira ya kiubishi, mazingira ya kiubishi kabisa, mazingira ambayo yatamsababisha aone, sio tu aone, awe mtu. Manake hata umuombee, sio mtoto wa mchungaji wala wa askofu anayeweza kusema namuombea. Manake kuna watu wengine kazi yenu ni kuwaleta kanisani na sadaka na maombi. Wewe ukirudisha mtoto wa darasa la 6 unamvalisha pampers, bado ni kikojozi. Wewe kazi yako ni kuombea tu. Oi. Amnitaki, yani amtaki hata hivyo. Unasema huyu mchungaji naye sijui yukoje. Mkoloni mkoloni. Mungu aliruhusu nyakati ngumu kwa mtoto wake, akamtengeneza na akafaulu. Siku hiyo utakaposimama na watoto wako sasa wakiwa, manake mtoto hajazoea nyakati ngumu, unakuja kuzeeka anakuambia uza shamba, hautaki. Yalitokea kwenye mkoa mmoja, nafikiri binti mmoja nilikuwa naona kwenye mitandao, Alimwambia mama yake wauze shamba. Mama yake alikuwa nesi, amefanya kazi kwa shida, amemsomesha. Mama akachelewa kuuza shamba, akamtafutia usiku, akaja akamuua, akamzika peke yake. Si mlikumbuka? Mnakumbuka ilitoka kwenye magazeti. Kamzika mtoto wa kike amuue mama yake, achimbe kaburi, amzike mwenyewe. Hii ni nini? Kwa nini? Amemwambia mama tuuze shamba na nyumba, mama hataki. Akaona bora kumuondoa. Sasa kuna watoto ambao tunawatengeneza ambao kesho ukija kuwakohoa, ambia baba, umeweka wapi hela? Sio kupelekwa hospitali, hela ziko wapi mzee? Alafu akaona haufi, anakumalizia. Kwa nini? Hawajazoea kupita kwenye mapito magumu hayo ambayo wanakuja kukutana nayo. Na wewe ni hela. Wakikuangalia wanakuona kama Yesu alivyokuwa anamuona, kama Yuda alivyokuwa anamuona Yesu, akimwangalia hivi, hela hizi. Hard time. Nyakati ngumu. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu amenituma na watu wachache waliopo katika ibada hii, na mimi nataka niseme from bitter to better. Yule aliyekuwa amevaa taji ya miiba sasa ni mwana wa Mungu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kila siku tunakiri na hata leo tumekiri, naye amevaa taji ya dhahabu. Nikaona watu wakisema, ni nani atakayekifungua kitabu hiki? Ni nani atakayekifungua kitabu hiki? Mbingu zikanyamaza kimya, maana hapakuonekana mtu aliyeko duniani wala aliyeko mbinguni aliyestahili kukipokea hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake saba. Ndipo mtumishi wa Mungu Nabii Yohana akasema, nami nikalia sana, maana hakuonekana mtu. Ndipo akaniambia, usiogope, usilie, yupo mmoja, ni mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, akamnunulia watu Mungu, akamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila kabila. Huyo ni Yesu Kristo aliyepitia nyakati ngumu, atakifungua muhuri akakipokea mikononi mwake, na mbingu na malaika na viumbe vyote wakasujudu. A strong man, strong man, mtu hodari, mtu wa maana anatengenezwa. Kuna watu mmepoteza mitaji, usiogope juu ya hiyo mitaji iliyopotea, tena iache iende yote. Mbegu isipokufa haihuiki. Lakini nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, unatengenezwa kuwa mfanyabiashara bora na bilionea, na you will reach. Utafika pale kwa sababu ya discipline. Discipline unayotengenezewa. Na anakuonya kwa sababu una tabia ya kuzima data. Baada ya mapito haya Mungu atakuinua tena, lakini uwe na adabu. Uwe na adabu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama, simama, simama. Nataka kuomba kwa ajili yako. Naomba na watu wachache kwenye ibada hii ya pili. Nataka kuomba na watu ambao wanapitia mapito magumu. Wanapita kwenye hard time spiritually, economically, kwenye familia. Yaani umevurugwa, unapitia wakati mgumu na umeshachoka. Wala huna mtu wa kushare naye, na sikutumi ukashare na mtu yoyote. Acha mbingu zinakutengeneza. Inua tu mkono wako, nataka nikuombee pale pale ulipo. Inua mkono wako juu, funga macho yako pamoja nami. Wale ambao mnapitia nyakati ngumu, ndio hao nao nataka kuomba kwa ajili yao. Unajua unapitia wakati mgumu, tafadhali, unapitia wakati mgumu, I have to pray for you. Kama hupitii wakati mgumu, usihangaike kunyoosha mkono. Na kuombea.